Wazambia wampima Aziz Ki, Morrison Yanga. Yanga imeialika klabu ya Red Arrows ya nchini Zambia kuja nchini kucheza mchezo mmoja wa kimataifa wa kirafiki ili kujiandaa na msimu mpya. Timu hiyo inatarajiwa kuingia kambini kesho kujiandaa na msimu mpya kwa ajili ya msimu ujao ambao wamepanga kutetea mataji yote walioyachukua msimu 2021-22 ambayo ni ligi kuu bara na kombe la FA sambamba na ngao ya jamii. Katika mchezo huo watacheza baadhi ya wachezaji wao wapya ambao wamesajiliwa ambao ni Stephane Aziz Ki, Joyce Lomalisa, Bernard Morrison, Gael Bigirimana na Lazarus Kambole. Taarifa ambazo imezipata Champion ni kwamba uongozi wa Yanga ndio ulioandikia barua Red Arrows kwa ajili ya kualika mchezo huo wa kirafiki. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa mchezo umepangwa kupigwa Agosti 6 mwaka huu katika kilele cha wiki ya Mwananchi kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo mashabiki wao Yanga watapata fursa ya kuwaona nyota wao wapya wakiitumikia timu hiyo kwa mara ya kwanza. Na nukuu alichokizungumza: kama ilivyokuwa kawaida yetu katika kila kilele cha wiki ya Mwananchi, ni lazima tuilete moja ya timu kutoka nje ya nchi itakayokuja kucheza nayo mchezo wa kirafiki, na huenda ikaja Red Arrows ya Zambia ambayo tumeiandikia barua ya kuwaomba kuja nchini kucheza mchezo huo wa kirafiki. Na uzuri ni kwamba wao wenyewe wamethibitisha kuja nchini kucheza mchezo huo wa kirafiki, hivyo siku hiyo wana Yanga watapata burudani nzuri ya soka na mengine mengi, alisema mtoa taarifa huyo. Alipotafutwa mkuu wa kitengo cha habari Hassan Bumbuli kuzungumzia hilo, alisema kwamba na nukuu alichokizungumza: hivi karibuni tutaweka wazi kila kitu kuhusiana na maandalizi ya msimu ujao na mambo mengine yanayohusu hayo, alisema Hassan Bumbuli.